Njombe, inakuwa Danieli, inakwenda Hosea, inakwenda Joeli. Biblia inasema hapa 2:12, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Nani ajuaye kwamba atarudi na kugeuka na kutuachilia baraka nyuma yake? Ndugu zangu, itoshe kusema hivi, nina zaidi ya miaka 40 hivi na sita kwenda na saba kwenye wokovu. Nilizaliwa katika familia ya dini, baadaye nikaokoka mwaka 1980. Kwa hiyo mbali na kanuni, nina ushahidi wa mambo ya Mungu. Kuna mambo unayatarajia, unayataka Mungu akutendee. Uongo kweli? Lakini kwa matengenezo na kwa kumrudia Bwana, Bwana atafanya. Ukisoma Yeremia 5:25, Yeremia 5:25, Yeremia 5:25 inasema maovu yenu yameyageuza haya na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Ni wewe ni shahidi wa maisha yako. Mimi wanasema kama nimeokoka, najua nimeokoka, ubarikiwa kujua hivyo, lakini tuko watatu tunaojua nimeokoka. Mmoja mimi mwenyewe, mbili Mungu, tatu shetani. Sema amen. Narudia tena. Na kama hujaokoka wewe unajua, shetani anajua na Mungu anajua. Na yako mambo tunayopasa kuto kuyafanya baada ya wokovu. Na kuna mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye ili atubariki. Kuna andiko huwa nalipenda, sikosi kuitamka. 48 Zaburi inasema hivi, 48 Zaburi, kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Ni mambo yepi ambayo yanakuzuilia Mungu? Nakwambia Mungu anabariki na baraka zake hazina majuto. Unajua shetani ni mjinga, na natamka hivi na najua na najisikia, na hawezi kunifanya chochote, na ananifahamu mimi. Wanamwambia shetani na wajinga wake, wewe majini, wewe mijibi, wewe wachawi, wakamuweza yule aliye juu, ndio wataniweza mimi, vinginevyo wakome na washindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Najua shetani anadharau. Kuna kaukweli fulani, tuliumbwa ili tukuje tumiliki na kutawala. Uongo kweli? Mwanzo inaeleza tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu, akatawale na kutiisha. Ili tuendelee hivyo, tulipaswa kumcha Mungu. Baada ya shetani kuja kumdanganya baba yetu na mama yetu, Mamlaka kwa namna fulani aliyapoka shetani. Jua hiyo, jua hiyo. Ndio maana kuanzia Adamu mpaka Malaki na wengine waliofuata hakuna aliyekuwa na mamlaka. Wote walijitahidi, lakini walikwenda. Yaani kuna mambo inabidi uyafanye mwenyewe, sio kutuma watoto wala nani. Ndivyo Mungu alivyofanya. Akina Enoka akaona mbele za Mungu, afadhali nichukue huyo. Akina Nuhu pamoja na yote, mara kulewa wala nini. Akina Musa mara hasira, nimekwambia piga mawe mara moja na piga mara mbili. Ikabidi Mungu aje mwenyewe. Ndio maana soma Agano la Kale, soma Injili, soma historia ya Matendo, soma nyaraka, Biblia imekamilika. Na majuzi niliwaambia mstari wa mwisho wa Agano la Kale unaishia na neno la Mungu, lakini mstari wa mwisho wa Biblia na Agano Jipya unaishia na neno neema. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Kwa hiyo Bwana liko tumaini. Ndio maana ilitakiwa Yesu aje. Waraka mmoja unasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Yesu hakuwa peke yake, akipatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Amen.
Na Biblia inasema Yesu Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi za Shetani. Ndio maana baada ya kufa kwake anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Tusikubali shetani akatamba kwamba ni mshindi dunia hii. Ilishakombolewa na damu ya Yesu. Yesu alipozaliwa ni kama dunia sasa. Ni wachache wanaojua nguvu ya kanisa au nguvu tulionayo au nguvu nilionayo au nguvu ulionayo. Maana tunakula nao, saa ingine tunatembea kwa mguu, saa ingine tunatembea na ndaba tukwala, tunaenda nyumbani ndaba, si kwa mtu wa kawaida sana. Lakini gusa rohoni huko. Shetani alipomuona Yesu amezaliwa, akapambana naye ile miaka 29 na miezi 11 na nini, amwangushe dhambini, akashinda. Ndio maana Biblia inasema hakutenda dhambi. Sio kwamba hazikuwepo, sio kwamba tubinti tumapepe wakati Yesu alikuwepo. Wakaniambia Yesu, jamani, Yesu toka! Asije kabinti kuvalia kibili, jasho, macho mekundu. Wewe binti una na nimewaambia 1:10 hii iliye masikioni mwa kila mmoja. Mithali, mwanangu, wenye dhambi ya kushawishi usikubali. Rudi kwenye topic tuende kumalizia. Alipomwona Yesu, aliposhinda pale, Yesu akaanza huduma sasa. Lazima ujaribiwe, kanisa lazima ujaribiwe, mtu lazima ujaribiwe. Ukishinda hakuna shida. Huwa nasema ni kanuni mambo ya kiroho. Biblia inasema huwezi kuvichukua vitu vya mtu kama hujamshinda yule mtu. Ndio maana huwa nawatahadharisha, jiimarisheni kiroho, baraka zinakuja. Maana ni kweli, baada ya dhambi shetani alipoka, alituibia, tulimkabidhi kwa kutaka au kwa kutokutaka. Sasa huwezi kumshinda. Na mafanikio bila nguvu za Mungu, hizo sio baraka, ni mafanikio. Sikutishi, sikukatishi tamaa.
Yaani nione unafanikiwa, na nini unajenga maduka ya jumla kwenye mkesha sikuoni. Biblia kusoma shida. Utakatifu shida, makando kando kibao, chunga. Lakini turudi hapo tunataka kuzungumzia ni kitu muhimu sana. Ndipo vita vilivyopigana siku 40. Shetani akajua ni wale wale niliokuwa nawaangusha. Haangushi mtu hapa. Binti haangushi mtu hapa. Uwe na maamuzi. Mama, shida iko wapi wana wa Mungu? Nasema ukiona simba amelowana, si ukadhani ni nyani. Sasa shetani alipomwona Yesu amevaa mwili akajua ni wale wale. Akina Elisha, akina Elia, Yezebeli tubio mpaka anasema Mungu niue, akajua ni wale wale. Alikula hii. Oh, amuru wewe mkate uniamuru wewe. Kama nilikuwa nawaambia, msio mnasikilizaga shetani. Shetani ni kupiga. Mnaombea mtu mapepo. Mmekalia wapi mapepo? Pepo la kuuliza. Hebu kwa wangapi? Kwa nini hamtoki? Mimi nawakubali watu wa Zambia. Wanasema mti ndio faida kupona masiku. Shetani ni kupiga. Piga kwa Yesu. Piga kwa Yesu. Piga, piga, piga tena kwa sababu piga. Nani anawaleta? Kanisa moja juzi. Mzee wa kanisa ni mchawi ndio ametutuma. Oh. Awe mchawi asiye mchawi toka. Alishangaa shetani. Sijui jitupe mali zote ukimsujudia asujudi mtu wako. Sisi hatuendi kwa waganga wa kienyeji. Acha kabisa. Tulizungumzia swala la mwili na uponyaji wa kimungu na matibabu ya kisayansi, hii sayansi ya kawaida, na yenyewe mtangulize Mungu. Kwa waganga wa kienyeji marufuku. Hata baraka zetu sisi hatutoi ndagu. Mungu anabariki, sema amen. Sasa hapa anasema kwamba kuna mambo yanazuia. Tumekuwa biashara tunakuja darasani pale. Tukaenda sije, leo tuko hapa. Hata hivi tulivyo ni Mungu. Hatuna mia mbovu ya kutoka Ulaya. Na Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa hapa. Yatosha fedheha ya mataifa. Yatosha. Bwana aondoe aibu katika Israeli. Haleluya. Sasa hebu jiangalie kama kanisa, kama wewe binafsi. Anasema tengenezeni, tumrudie Mungu. Jitathmini tu. Yepi ambayo yanazuia? Nawaambia Mungu ana kiu ya kutubariki. Zaburi moja hapo utasoma kwa wakati wako, iko Zaburi 81 13 16 inasema laiti watu wangu wangenitii. Yule baadaye akatubu akaenda. Hebu fanya hayo basi. Nimewaagiza kusoma Biblia. Kuna kila kitu. Mnasumbuliwa sumbuliwa na dhambi. Biblia inasema 119:11 Zaburi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, si ya kutenda dhambi. Someni Biblia. Someni Biblia. Mimi nashukuru. Na mshukuru Roho Mtakatifu. Nina furaha ya ajabu. Mwaka huu tu. Na nasema haya kwa nini? Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninavyofanya na ninyi fanyeni. Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyofuata Kristo. Kama mimi ni mchungaji wako nasoma Biblia, wewe kwa nini usome? Au kinyume nasi?
Nyuma niache 2025 nimesoma Mwanzo Ufunuo, Mwanzo Ufunuo, Mwanzo Ufunuo. Katikati ya Biblia nikaanza ambapo ni Zaburi 118:8, nikafika Ufunuo, nikaanza Mathayo, nikafika Ufunuo. Unaona, nikasoma Zaburi kwa siku tatu juu, majuzi na majuzi na majuzi. Jana tu nimesoma maeneo mbalimbali. Kwa nini Mungu asinijibu? Adui anaponyea na ishawafanya anafundisha faida za neno la Mungu, linaponya, linafundisha, linahekimisha neno. Maombi kwa mfano, uko wapi baba? Kikanisa tumrudie Mungu. Mkesha wa usiku wa leo unapaswa kuwa mkesha wa kawaida. Ule mkesha wa mwaka mpya leo, aghalabu mmekuja. Na wewe ambaye hukuja bila sababu, wewe ambaye hukuja kwa sababu, sina kesi na wewe, na mbingu hazina kesi na wewe, lakini huna sababu. Kuvuka mwaka ukiwa ndani nyumbani mwa Mungu, tarajia matendo makuu ya Mungu. Sema amina. Utoaji kwa mfano, habari ya mafungu ya kumi, mpaka tupige talalio, tutishiane. Malaki 3:10 nasema mnanibia majambazi wakubwa nini, ndio uanze kutoa. Tutafanya mpaka tupange kuja na bashi ili utoe kwamba mchungaji hajaniona sikutoage, ngoja nikatoe. Ndio tufanye na tutafanya kweli. Michango na utumishi, kujiunga na kwaya, kuja kwenye idara Alhamisi saa 10 akina mama, utakumbukiwa. Tangu umeacha kuja ulishanunua ndege. Vijana, vijana, nawaambia nini? Yesu anakuja sikatai, lakini akiwa na muda wa ziada ni nyinyi mabinti. Leo wazee hawako, akina Kulola, akina Mzee Mandeja hawako, akina Mwaisabila hawako. Walitulea vijana tukaleleka, hatukukosa mikesha, hatukuoa bila utaratibu. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Hatukuolewa ovyo ovyo. Leo injili inasonga mbele, sema amen. Mko wapi? Mikesha mnaendaje? Ni ibada ya Jumapili asubuhi. Mnashindeje? Zinaa imeshazidi hewa. Msidanganye watu hapa. Au mnataka tufukuzane mpaka basi mabechi. Bwana amesema tengeneza. Bwana amesema tumrudie katika kila viwango. Ana shauku Mungu anataka kufanya mambo. Nilieleza juzi, tunatakiwa tufanye mambo mpaka parapanda ikilia, tukinyakuliwa waseme wanaume wameondoka. Juzi nilifurahi, tukapambana, tukazika ule msiba pale Mabamba. Tunamaliza. Wacha. Haleluya. Mambo ya ajabu yanatendeka duniani. Akasema huu walokole wameweza uchawi. Maiti iliyozikwa na mlokole hailiwi nyama, hata ukipiga na fimbo yaje haibuki kwenda juu. Watakoma leo. Walikuwa wamejiandaa kula nyama ya mtu. Maana ule binti yetu alikufa ghafla. Watu wanaokufa ghafla mara nyingi huwa ni asusa ya wachawi usiku na wafuata. Lakini tuliziba vinywa pale. Injili wacha sasa tukae usawa. Narudia, si wala kuna mambo mnafanya vizuri. Ninyi Yote mtoe fungu la kumi ninyi, mjasiriamali, mwenye duka, mfanyakazi, unauza matunda, wote mtoe fungu la kumi nyinyi. Utasikia mzee fulani anafurahi, alafu nakaa na mzigo, imepatikana shilingi ngapi? Mtoe sadaka, mtoe michango ninyi. Kawa nawaza siku inabidi kamata mipango na maendeleo kutegemea na pato inavyokuwa la kiuchumi. Tupange mipango. Makajuzi mmejenga kanisa kule Mwese, mbarikiwe, Mungu awakumbuke. Tumeenda pale Manyonyi, tumeshirikiana, kuna eneo letu na eneo lao, tumeshakamilisha. Wanaabudu japo finishing ya floor na mengine bado wanaabudu. Tumeenda Katuma, tumepaua jengo kwa juu, wanaabudu. Tunaendelea kujenga taratibu, na hivi naenda kule, nimeagiza wanunue tofali 2000 niende kule tukaendelee na ujenzi. Lakini inatakiwa ni mpango kazi kwamba kila mwaka tunajenga kanisa moja kijijini. Uone kama Mungu atafanya. Maombi kama maombi, ushuhuda kama ushuhuda. Mimi nakwambia kusiwe anayezuia vaa yetu, ongea yetu, mambo yetu. Mungu anataka kutubariki. Shetani huwa kupinga, lakini shetani ni dogo sana, dogo dogo, na anajua, anafahamu. Kama Biblia inasema mpigeni atakimbia, ni wa kuogopa huyo? Soma neno, jaa nguvu za Roho Mtakatifu. Unaenda unasema ni nani? Ngoja. Ni yeye anakimbia, simama. Njoo, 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 njoo. Nakwambia njoo. Kemea kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho ni ubabe. Usikae kinyonge kinyonge. Nieleza jana, mtu ajaye kusema kiburi ndani yangu toka, utu mpya ndani yangu toka, shetani unayedhoofisha biashara yangu, ndoa yangu, afya yangu toka. Yeye ni kuombewa tu, sawa, tunakuombea, lakini kuna eneo la wewe pambana. Anasema nimewapa mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe. Jumbe wa leo turudi. Mungu anatarajia mabadiliko. Mungu adhihakiwi. Sio masuala ya Sunday school. Hatujawahi kuanza watu wa 40. Hatujawahi. Mbona kazini kwenu mnawahi? Inatakiwa saa 12 kamili maombi yanaanza hapo. Maombi yanaanza. Watu wamejaa. Watu makumi kwa mamia wanamlilia Mungu. Jana yake ibada iliombewa. Amen. Sunday school inaanza. Watu makumi kwa mamia wamejaa. It is possible. Inawezekana. Mkesha sasa. Mabinti, vijana, wazee, wakulia, wakukemea, wakumwambia Mungu, shetani anaita salamu. Ulichomfanya Farao, mfanye na shetani. Ulichowafanya wazaliwa wa kwanza wa Misri, fanya na maadui wako, maadui wa kanisa, maadui wa biashara, maadui walipiga. Wale wengine ni vita tu. Wapo kisharishari ulimwengu wa roho, wamejaa hasira za kimungu. Yuko kama nge anatembea gusa pale huo. Neno la leo, Mungu anahitaji kutubariki na baraka zake zipo. Lakini shiwaambia sharti ni moja.
Leo mimi mchungaji wenu kielimu nimeshafikia mwisho, japo nitakuwa naenda kwenye semina kama nilivyoeleza ku refresh mind, na siwezi kumwacha Mungu. Leo niwe na magari kadhaa nimepaki hapa, namuuliza Jogi, safari tunaenda na gari gani? Anasema nataka twende na hivyo kafanye service. Gorofa liko pale, mafriji yamejaa samaki wakavu, sato nini. Ndio ukweli halisi. Je, endelea kufunga? Ndio Mungu ananiangalia leo. Je, taendelea kuhubiri mjini vijijini? Taendelea kulala nje, tunajenga makanisa vijijini? Mungu akithibitisha hilo, na nina maamuzi ya dhati, nakwambia, akijua leo ukapata maduka ya jumla usimwache, baraka za Mungu zipo mara mia dunia na uzima wa milele. Mwaka huu 2025 tumeanza kuombea global. Kanisa hili sitaki tubaki kuombea mambo ya hapa. Mimi mchungaji wenu huwa nawaambia hakuna usiku wa kutokuombea ulimwengu mzima. Sio kiburi. Mimi sio mchungaji wa makanyagio tu. Huwa na shughuli mtumishi wa Mungu kama Ibrahim. Hakuna usiku wa kutokutaja Canada, Amerika Kaskazini. Namwambia Mungu, hiki kichwa cha Trump hiki kikamate vizuri, hiki shika kichwa hiki, maana naona mambo mengine ndio sawa, mengine hayaendi sawa. Naenda huko Tanzania tuna amani kwa sehemu, Haiti kule wanapigana. Nakuja Mashariki ya Kati, naiombea Israeli, Arabuni, Ulaya, naenda Mashariki ya Mbali. Kuna habari kwamba Korea Kaskazini hakuna kuabudu. Napiga miungu, lazima injili ipenye hata kama ni kwa siri. Kama ilivyo Arabuni, tuna Wakristo wengi walio Arabuni ila ni wa siri. Binti mmoja aliokaa hapa, atafanyeje? Nikamwelekeza kuwa Kristo kwa siri. Tumieni akili kama pasavyo kwenda India kule, tamka Afrika, Tanzania. Niwe nikwambia hatima ya nchi hii iko mikononi mwa aliye juu. Na niombe watu wawe watulivu. Kuomba ndiyo solution. Maana tumesoma tuombee wenye mamlaka na watawala wa kiroho na wa kwenye ndoa, tuishi maisha ya amani. Naomba, tumeomba. Kwa nini wewe unapoombea Mpanda? Mpanda sio sayari inayojitegemea, wewe sio dunia inayojitegemea. Tukiomba dunia, ulimwengu mzima, sayari zote, kwa sababu sayari zingine zinategemea na sayari yetu. Hiyo ujue Mungu hakuweka masayari mengine for nothing. Tumeomba haya Afrika na mabara mengine, Tanzania na mataifa mengine, tumeshuka mpaka huko, tumekuja, tumeomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wewe binafsi. Na haya ninayoyasema, Mungu anatarajia mabadiliko maishani mwako. Kanisa au ni mabadiliko. Sisi ni mabalozi. Na kueleza kama Mungu alimwambia Ibrahim kupitia mataifa kubarikiwa, kupitia sisi hatuwezi kwenda Amerika. Hatuwezi wote kuwa majenzi wote, hatuwezi kuwa wanaharakati wote, hatuwezi wote, lakini tunapoomba Mungu analeta njia pasipo na njia.